Naam, tarehe 26 Disemba kote duniani husherekewa kwa kufungua zawadi walizopokea watu siku ya krismasi. Lakini humu nchini tarehe hii huwa ni kujizoazoa baada ya kusherekea kwa fujo siku ya krismasi. Ziara yetu mitaani ilituonyesha jinsi baadhi ya wananchi walivyomalizia shamrashamra za sikukuu.
Ni picha zinazoashiria furaha kwa kuikaribisha siku ya krismasi. Maeneo ya kujistarehesha yakifurika watu waliojitosa kwa anasa mbalimbali. Na leo bustani ya Uhuru haikuwa na wageni wengi kama ilivyoshuhudiwa hapo jana. Takataka za vyakula vilivyoliwa hapo jana zikipamba bustani hii. Waliobahatika kupata viporo walikuja kwa idadi. Ilikuwa zamu yao ya kusherekea. Wale waliopata fursa ya kusherekea leo walisema kwamba waliogopa kujitokeza hapo jana kufuatia hofu ya hali ya usalama humu nchini.
Jana kulikuwa na watu wengi sana, na leo inakaa kutakuwa na watu wengi. Hata mimi nipate hiyo fursa ya kusherehekea vyema bila watu wengi vile.
Na siku zingine watu usangi, lakini sasa jana ndio tulipata pesa kabisa.
Mitaani vileo vilikuwa vimewafurahisha wengi. Vilipowazidia vilimwagwa barabarani kwa shibe. Kina Yahe wakisema kwamba krismasi yao ilikamilika baada ya mlo na vinywaji fauka ya gharama ya anasa nyinginezo.
Sasa hata kirisi tutakula nini na ile pesa tumewekea watu ya school fees? Sisi kirisi yani tunaitambua tu yani hiyo jina tu, lakini si ati lazima tusherekee.
Ilikuwa sawa, hakukuwa na mambo ya kuvurugana.
Watu wako busy juu wameamkia kazi yao. Kama mimi nimetoka chama na mama zangu, tunaendelea tu kama kawaida.
Wakenya wengi wakiwa bado kwenye hali ya msisimko wa krismasi, inategemewa kwamba wengi wataendelea na sherehe wakisubiri mwaliko wa mwaka mpya.